Eh, bro.
Ah, niaje?
Wa.
Mbona unajifutafuta hivi? Kwani hutaki kuharakisha uende kazi?
Uchumi ni mbaya bwana.
Hadi uchumi ni mbaya?
Eh.
Ah, mbaya ngani sasa?
Nikaa hapo nikueleze.
Sasa uchumi iko mbaya aje?
Au maisha vile iko zakamunanga maisha iko.
Sasa unaweza ona aje maisha ni mbaya?
Oho, kwani unaishi wapi wewe? Maisha iko yani panda ikipanda.
Sasa mambo ya maisha mbaya, hadi umesema uchumi mbaya.
Eh.
Sasa mambo ya uchumi mbaya na maisha yangu inaingiliana wapi? Mi kuishi inaingiliana wapi?
Sasa uchumi imeingilia wapi? Uchumi si imeingilia kwa maisha. Kwani hapo uchumi imekuaffect wapi shule?
Nini hiyo imeniaffect aje?
Inaonekana kama hatuko kwa sawa, lakini uchumi ni mbaya, uchumi ni mbaya bwana.
Sasa wewe hata ujielewi.
Eh.
Sasa wewe unasema uchumi ni mbaya, sawa?
Eh.
Ni mbaya aje?
Yaani bwana saa hii naenda kununua sukari wananiambia sijui ati 300 sukari kikombe moja jana kilo kikombe moja 300 bwana.
Aha. Kikombe moja.
Kikombe.
Hey, bana. Hey, mbona sijasikia?
Hauwezi sikia, mimi nakwambia.
Ama uliona kwa mitandao?
Sasa ndio hiyo, wewe huwezi sikia lakini niliona, unaona hausikii. Si hapo mtandao nikupeleka kwa duka uone.
Eh. Aha.
Nilitoroka mbio nikaacha pesa huko hata yangu. Nimeenda na 50 bob nafika sukari at 300 nikaacha na pesa nikaacha huko nikaenda.
Uchumi mbaya.
Uchumi ni mbaya.
Lakini unajua bro.
Sijui.
Lakini unacheki sasa ushago.
Eh.
Ushago na huku Nairobi ni tofauti, si ndio?
Eh. Eh, lazima si unaona huko na ushago huko Nairobi.
Mimi naona tu ni tofauti. Unaona ushago? Nenda uchukue tu ng'ombe mbili, ulishe za maziwa, si ndio?
Eh, eh,
Hizo ng'ombe mbili za maziwa, hiyo maziwa anza tuseme hizo ng'ombe zimekomaa, si ndio?
eh.
Za maziwa.
Eh.
Then ikuje izae. Zote mbili zikuje zizae at the same time.
Sasa unajua kuzaa si shida na kuwa na ng'ombe si shida, lakini hata pia ushago kuna mashida. Kiangazi imekula kila kitu, ng'ombe zenyewe zitakuja aje?
Sasa kiangazi ngani?
Yaani kiangazi kwa kizungu inasema
Sasa umetoka kwa uchumi umeenda kwa kiangazi.
so wewe tumetoka huko umetoka uchumi kunipeleka ushago kwa ng'ombe ama
Sasa unaona ukienda tu ushago, upate tu kasehemu kadogo, unaona kutoka hapa mpaka pale.
eh. Mm.
Unaona? Then uanze kupanda mboga.
Eh, mboga gani? Unajua kuna mboga tofauti.
Wewe unajua ngani?
Si mboga.
Unaona sukuma, spinach, cabbage, hizo kitunguu. Kwanza kitunguu.
Mimi najua yenye najua.
Kwanza kitunguu bro inaleta.
Wacha nikwambie yenye najua. Mimi najua kienyeji.
What are you saying?
Una saying?
What is he saying? Kitunguu ina kitunguu.
Eh.
Kitunguu inaleta.
Ah ah.
Ah, ya.
Inaleta. Inaleta nini?
Pesa. Kitunguu.
Eh. Na nyanya nyanya.
Wewe hujui, huwezi elewa, hujui.
Kitunguu inaleta pesa, nyanya inatoa.
Nyanya, na nyanya.
Eh.
Sasa unajua stress za nyanya ni ndege, unaona nyuni.
Tena nyanya
Nyuni zinakuja hapo.
kuna stress.
Nyanya iko na stress. Sasa unaona hata mimi nikianza sasa kupanda mboga, nitaanzia na spinach, sukuma, lakini hata cabbage.
Pia unapanda.
Eh.
Ah, sasa shida lakini sasa hii uchumi imepanda. Hizo nyanya hata ukipanda upande sukuma, upande spinach, upande hata nyama pia upande.
Eh.
Hakuna utauza, utakula wewe mwenyewe.
Nyama siwezi panda. Sasa nyama.
Si nimekupea example ya upande sasa.
Na by the way umesema uchumi ni mbaya. Nyama wewe nyama mara ya mwisho kukula nyama ilikuwa lini?
Sijui ilikuwa last year January.
Mimi unaona next year January ndo mara yangu ya mwisho ilikuwa ya kukula nyama.
Eh.
Next year January.
Uko vizuri. Next year.
January ndo ilikuwa mara yangu ya mwisho. Na unajua vile babangu alichinja. Walichinja, walikuwa na sherehe. Ndio maana sasa ikakuwa hivyo.
Oh. Sasa ulikula nyama kwa sherehe.
Wewe fikiria hapo next year.
Kama ingekuwa hiyo sherehe wewe ungepata kitu.
Kama ingekuwa next year hiyo sherehe bana. Hata sijui ningekuwa wapi.
Ashukuru Eh.
Si ndio? Si tutachekiana tu.
Sawa, wacha mimi nitafuta vile nakula.
Si ndio? Wewe enda tu, mimi napumzika tu hapa kidogo.
Uone vile naweza pata ya kukula.
Eh.
Sasa vile uchumi imepanda hivi, hata kutembea inakuwa shida bwana.
Ndio. Sawa. Wewe ingia ingia tutapatana.
Sawa. Poa.
Sawa.